Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii unaweza kuipata season yote ya pili katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo profesa alikuwa amemfanyia kitu kibaya sana Kachi kule hotelini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Nyumbani kwa Mr. Chamba, mlango ulisukumwa na Michael bila kutarajiwa aliingia huku akiwa anawakuta wazazi wake wamekaa varandani. Karibu sana dokta, alisikika vile Paulina huku akiwa anaelekea jikoni. Asante sana mama watoto. Vipi mzima wewe? Michael alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia na kumbusu shavuni. Alipomaliza kusalimiana na Paulina, Michael alienda moja kwa moja mpaka mbele ya mama yake na kisha akamkumbatia na kumbusu kama ilivyo kawaida yao. Shikamoo mama, alimsalimia vile huku akiwa bado amekumbatiana tu na mama yake. Marahaba baba. We mwana una balaa wewe, mama alizungumza vile huku akiwa anamwachia mwanaye na kumwangalia usoni, lakini Michael akaachana kidogo na mama yake na kisha akamfuata baba yake. Shikamoo mzee, alimsalimia Mr. Chamba huku akiwa anamkumbatia. Marahaba dokta. Baba yake aliitikia salamu ile huku akiwa anamshika mkono na kumtikisa tikisa kama kumpima ubavu vile. Naona ni jalangu afya imerudi sasa eh? Uko strong sasa hivi. Mr. Chamba alizungumza vile huku Michael akiwa anatabasamu na kumfanya baba yake acheke na kukaa kwenye sofa. Walikaa wote chini huku soga zikiendelea kati ya Michael pamoja na wazazi wake. Ina maana wewe unaweza hata kukaa kijijini wiki mbili eh? Mr. Chamba alimuuliza vile mwanae Michael huku akiwa anacheka. Mbona kawaida tu mzee, Michael alijibu vile huku akiwa anacheka na kunywa glasi moja ya maji. We Michael, usitake kabisa kutudanganya hapa. Mama yake alidakia maongezi yale huku akiwa anasimama. Mama, najua hutuamini kabisa kwamba naweza kukaa kijijini wiki mbili, lakini hata mimi nilipolala siku ya kwanza tu sikuamini vile vile, lakini baada ya hapo nikaanza kuona kawaida tu. Michael alizungumza vile huku akiwa anaweka glasi ya maji kwenye meza ndogo iliyokuwepo mbele yake. Mimi hata siamini kabisa, mama yake alimjibu vile huku akiwa anaenda jikoni. Najua hutuamini mama, Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mama yake. Na huyo mama yako kwa ubishi utamweza basi. Baba yake akadakia vile huku akiwa anaendelea kukata mvinyo wake taratibu. Baada ya siku mbili kupita, habari zilianza kutapakaa asubuhi na mapema juu ya kifo cha Kachi. Alikutwa amekufa na mwili wake ukiwa umetupwa kando kando ya bahari na tena ulikuwa umeharibika vibaya sana. Oh my God. Siwezi kabisa kuamini hii. Vicky alisikika akiwa anajisemea huku akiwa ameduaa sijui kabisa afanye kitu gani. Kuna kitu gani Vicky? Doro akamuuliza Vicky huku akiwa anamsogelea pale alipokuwa amekaa. Kachi ameuawa Doro, alizungumza vile Vicky huku akiwa amempa simu Doro ajione mwenyewe. Oh my God. Doro akabaki amedoa tu mara baada ya kuiona picha ya maiti ya Kachi huku akiwa bado ameshikilia simu ya Vicky. Nani atakuwa amefanya haya mauaji? Doro akamuuliza Vicky ambaye bado alikuwa amebaki anashangaa tu. Hata sijui, Vicky alimjibu vile Doro huku akiwa anasimama na kuchukua koti lake na kuanza kutafuta funguo ya gari. Unaenda wapi sasa Vicky? Dori akazungumza vile huku akiwa anasimama na kumfuata Vicky kwa nyuma nyuma. Nyumbani kwa Tina, nje ya nyumba ilionekana gari ya mke wa Mr. Chamba ikipaki. Tena alikuwa amekuja na wapambe wake huku akiambatana na walinzi wawili wa mumewe. Mke wa Mr. Chamba alishuka ndani ya gari mpaka getini na kugonga geti kwa fujo sana. Nani? Ilisikika sauti ya mlinzi ikiwa inauliza kutokea ndani. Fungua geti wewe. Mke wa Mr. Chamba alifoka huku akiwa anaendelea kulisukuma sukuma geti na kulifanya lipige kelele. Bila hiana yule mlinzi alifungua geti na kwa haraka haraka mke wa Mr. Chamba kaingia ndani akifuatana na ule msafara wake aliyokuwa amekuja nao. Wanaoishi humo ndani nimewakuta, mke wa Mr. Chamba aliuliza huku akiwa anasimama mbele ya yule mlinzi. Ndiyo, wapo, mlinzi alimjibu vile huku akiwa na wasiwasi katika uso wake. Mke wa Mr. Chamba hakutaka kuendelea na yule mlinzi, ikambidi anyoshe moja kwa moja mpaka ndani huku wapambe wake wakimfuata kwa nyuma. Bila hodi mlango ukasukumwa.
Na mke wa Mr. Chamba na watu wake wakavamia huku akiwakuta Mama Hussein, Paulo sambamba na Tina wakipiga kifungua kinywa, huku Tina akionyesha mshangao mkubwa sana usoni. Mwisho wa kuishi katika nyumba hii nadhani sasa umefika. Na nikisema hivi nadhani utakuwa umeshanielewa tayari. Mke wa Mr. Chamba alifoka vile huku akiwa anamwangalia Tina usoni. Nimesema kwamba muda wa nyie kuondoka katika hii nyumba umefika. Sijasema mniangalie kama mmemuona malaika mtoa roho hapa. Alizungumza vile huku akiwa anasogea mezani walipokuwa wamekaa kina Tina. Mama, Tina alitaka kuzungumza lakini alikatishwa. Nani mama yako? Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anasukuma baadhi ya vyombo vilivyokuwepo pale mezani. Nimesema kwamba mjiandae muondoke. Mnakula kula tu hapa. Mnajua kwamba hivi vyakula vinatoka wapi? Mke wa Mr. Chamba alikuwa anaendelea tu kuzungumza akimdaka Tina kichwani na kuanza kumvuta. Paulo alikuwa anapiga kelele kusudi dada yake aachiliwe, lakini aliishia kulambwa kofi zito lililomfanya anguke chini. Walipoona tena anazidi kuleta fujo na ubisho, ndipo wale walinzi wake walipotoa bunduki zao na kuwafanya watulie. Sasa nadhani mmeshanielewa kile ambacho nasema. Kwa hivyo naomba mkusanye kila kilichokuwa chenu na kisha mrudi kwenu. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamsukuma Tina na kuanguka chini. Gerezani, Nixon alionekana akielekea chooni huku mkono wake wa kulia akiwa ameuficha ndani ya shati lake. Alipofikia mlango wa kuingilia chooni, alitazama kila upande na kisha kaingia ndani. Aliutoa ule mkono wake uliokuwa ndani ya shati na alikuwa anaonekana ameshika bastola huku akiwa anamsogelea jamaa mmoja aliyeonekana akijisaidia haja ndogo huku akiwa amesimama. Muda wako wa kuishi duniani umeshaisha tayari, Nixon alizungumza vile huku akiwa amemkaba kwa nyuma na kumfyatulia risasi zilizopenya mgongoni mwa yule mfungwa mwenzake na kakata roho pale pale. Kwa kuwa ile silaha ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, basi ilisaidia sana isijulikane mapema kwamba kuna mauaji yamefanyika ndani ya kile choo. Nixon alimwachia yule mfungwa aliyekuwa amemuua na kisha akarudisha mkono wake kwenye shati na kutoka chooni. Alikuwa anaangalia usalama na ndipo alipojiridhisha kwamba kuna shida, akazianza hatua kurudi katika chumba chake. Mtaani, Tina na Mama Huseni sambamba na dogo Paulo wakihangaika kutafuta usafiri wa kuwapeleka uswahilini kwao walipokuwa wanaishi zamani. Wakiwa pembeni mwa barabara, mara ghafla kijana Paulo akateleza na kujikuta akidondokea barabarani, na gari ndogo nyeusi ilikuja kwa kasi na ikampitia na kumburuza chini ya uvungu. Watu wote walibaki wakijishika vichwa vyao kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, maana waliona tu ni michirizi ya damu kwenye rami mpaka mwili wa Paulo ulipotoka uvunguni mwa gari na kuserereka pembeni. Lakini cha ajabu ile gari haikusimama, ndiyo kwanza ilikuwa inaongeza mwendo na kupotelea kusikojulikana. Tina alikuwa haamini kabisa macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwa muda ule, maana alikuwa anahisi amechanganyikiwa kabisa na mtu mwenye mikosi. Jamani, amekimbia! Ilisikika sauti ya shuhuda mmoja huku akiwa ameshika kichwa na kuyatoa macho yake. Tina alijikuta akiwa anaishiwa nguvu kabisa na kupoteza fahamu. Alikuwa anasaidiwa kwa karibu na Mama Huseni ambaye na yeye pia hakuweza kuamini kabisa kama Paulo alikuwa amepatwa na ule mkasa. Hazikupita dakika nyingi, watu walikuwa wameshakwisha kufika kwenye eneo la tukio huku damu nyingi zikiwa zimetapakaa barabarani. Paulo tayari alikuwa ameshakwisha kukata roho. Foleni ya magari ikaanza huku askari wa usalama wakiwasili katika eneo la tukio tayari kwa kupima ajali na kumsaidia Tina aliyekuwa hajitambui kabisa. Nyumbani kwa Mr. Komba alionekana baba mwenye nyumba akiingia kwa hasira sana huku akiwa amevimba usoni na hata kuwafanya aliyokuwa amewakuta ndani wasijue kabisa ni kipi ambacho kilikuwa kimemkera. Vipi mwenzetu, ni kwema huko ambako unatoka? Mke wake aliamua kumuuliza mumewe, lakini hakujibiwa zaidi ya mumewe kuweka koti lake la suti na kusimama mbele yake. Hivi wewe mwanamke una akili sawa sawa kweli? Alimuuliza mkewe huku akiwa anamnyoshia kidole. Kwani kuna tatizo gani? Kabla hatajamaliza sentensi yake akajikuta akiwa analambwa kofi zito la usoni. Funga bakuli lako. Unakosa nini kwangu wewe mwanamke? Mr. Komba alizungumza vile huku akiwa anamvuta nywele zake na kuanza kumburuza kuelekea chumbani kwao. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwa mke wa Mr. Komba, maana nyumba nzima hakukuwa na watu ambao wangeweza kuamulia ile kupunguza kipigo kutoka kwa mumewe. Naomba nisikilize vizuri we malaya. Alisita kidogo na kufungua tai yake ya shingoni na kisha kaendelea. Upuzi wako unaofanya ukitoka huko nje usidhani kama si hujui ama si upati. Unanisikia we changu doa? Mr. Komba alikuwa anafoka vile huku akiwa anamsukumia chini mkewe.
Kwani nimefanya nini mume wangu? Mbona sikuelewi? Mke wa Mr. Komba alikuwa analia tu, alikuwa anamwangalia mumewe kwa jicho la huruma sana. Utanielewa tu, wala usijali kwa hilo. Mr. Komba alizungumza vile huku akiwa anamtupia mkewe bahasha iliyokuwa ina picha. Angalia huo upuuzi wako mbwa mkubwa wewe. Mr. Komba alizungumza vile huku akiwa anamkata jicho la hatari kuashiria kwamba amemkera kupitiliza. Taratibu mkewe alichukua ile bahasha na kuanza kuchomoa picha moja baada ya nyingine. Wakati anaendelea kuziangalia taratibu, sura yake ikaanza kubadilika na kuwa mtu mwenye mshangao sana, kwani hakuwa anatarajia kabisa kuziona picha kama zile zilizokuwa zinamuonyesha akifanya mapenzi na Nixon kule gerezani. Na huko nje ya nyumba ilionekana gari ya Vicky ikipaki taratibu, na huku Vicky alikuwa anashuka huku akiwa na huzuni sana usoni mwake kwa kumpoteza rafiki yake Kachi aliyeuawa na profesa. Alipolifikia gari la baba yake akajikuta anapigwa na butwaa kidogo alipoona sehemu ya mbele ya gari ikiwa imebonyea na rangi ilikuwa imechubuka. Ikambidi alisogelea na kuchuchuma mbele yake, ndipo alipoona baadhi ya matone ya damu, na alipoamua kuchungulia chini ya gari alistaajabishwa zaidi alipoona damu nyingi na tena zilikuwa zinachuruzika mpaka chini. Nini kimetokea? Vicky alikuwa anajiuliza vile kwa anasimama kwa mshangao na kuanza kukimbilia ndani, lakini alipofungua tu mlango wa kuingilia verandani akapokelewa na sauti ya mayowe ya mama yake, tena akiwa analalamika kwamba anauawa. Hospitali alionekana Tina akipata fahamu huku akiwa mikononi mwa mama Huseni sambamba na Huseni wakimwangalia kwa ukaribu. Vipi hali yako mama? Mama Huseni alimuuliza vile Tina kwa sauti ya chini huku akiwa anamsaidia kukaa kitandani. Tuko wapi hapa? Tina aliuliza vile huku akiwa anaangaza angaza macho kila kona ya lile wodi. Tuko hospitali Tina. Ulipoteza fahamu mara baada ya mdogo wako Paulo kupata ajali. Mama Hussein aliposema hayo maneno, taratibu Tina akili ikaanza kumrudia. Ndipo alipomgeukia Mama Hussein na kisha kumuuliza, hali ya mdogo wangu inaendeleaje? Tina alikuwa anazungumza vile kwa tabu sana huku akiwa anamgeukia Hussein, lakini Hussein naye akajikuta akiwa anaangaliana na mama yake na kisha wakapeana ishara bila Tina kuelewa chochote. Mdogo wangu Paulo naendeleaje? Unatakiwa utulie kwanza Tina ili tujue hali yako inaendeleaje. Mama Hussein alimweleza vile Tina huku akiwa anamkumbatia. Wakiwa bado wako wodini, mlango ulisukumwa na Michael aliingia huku akiwa yuko kasi kweli kweli. Tina, Tina my love. Michael alikuwa anazungumza vile kwa pupa huku akiwa anamkumbatia na Michael akiwa analia tu. Naomba nisamehe sana mimi mpenzi wangu. Yote ni makosa yangu haya. Naomba nisamehe sana mpenzi. Michael alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia na bado alikuwa amemkumbatia tu Tina. Tina hakuwa na chochote cha kujibu zaidi ya kulia tu na kumkumbatia mpenzi wake Michael. Tunaweza kuondoka. Daktari ameshatoa ruksa. Michael alimpatia habari zile Mama Hussein na utaratibu mzima wa maandalizi ya kuondoka ulianza. Walitoka hadi nje ya hospitali na kuingia ndani ya gari ya Michael na kisha wakaondoka zao. Gerezani ilikuwa yapata majira ya saa 5 usiku. Wafungwa wote walikuwa wamelala. Mara ghafla umeme ulikatika. Nini tena hiki? Patrick aliuliza vile kwa mshangao, kwa sababu muda ule alikuwa bado anasoma kitabu chake. Kweli huu umeme kukatika? Umekatika kwa heri au umekatika kwa shari? Alikuwa anaendelea kujiuliza tu huku akiwa anashuka juu kitandani kwake ili apate kuchukua tochi yake. Kabla hajatua chini vizuri, mara akasikia mlango wa sero yao unafunguliwa na kujua kabisa ni nani aliyekuwa anafungua. Akiwa bado anajiuliza, mara akamulikwa na mwanga mkali wa tochi na kujikuta akiwa anasukuma na kubanwa ukutani, na huku wengine wakimvamia Nixon aliyekuwa bado amelala. Patrick alianza kuleta fujo, lakini akajikuta akiwa anapigwa na kitu kizito usoni na kupoteza kabisa fahamu na hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nyumbani kwa Mr. Komba, alionekana Mr. Komba akitoka nyumbani kwake huku akiwa mtu mwenye mawazo sana, akiwa anaelekea nje ya nyumba yake bila kutumia gari. Fungua geti, alimwamrisha vile mlinzi wake, na bila hiana geti likafunguliwa na Mr. Komba akatoka mpaka nje. Usifunge kwanza geti, acha wazi hivyo hivyo, Alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua kuelekea nje kwenye gari iliyokuwa imepaki mbele ya nyumba yake. Alifika na kisha akasimama na kuanza kuzungumza na dereva wa lile gari, na mara baada ya dakika chache ilionekana ile gari ikiwashwa na kuanza kuunguruma, na taratibu ikaanza kusogezwa kuingia ndani. Ile gari ikaingia mpaka ndani taratibu, na huku Mr. Komba akiwa yuko nyuma nyuma hadi ilipoingia kabisa ndani na kupaki karibu ya ile gari yake ndogo iliyokuwa inaonekana kama ilipata ajali. Nahitaji muitoe hapa ndani na muipeleke gereji mkaipiga rangi upya, alizungumza vile Mr. Komba kwa akiwa anafungua mlango wa ile gari yake ndogo na kutoa baadhi ya makaratasi yake, na kisha akafunga mlango na ufunguo akamkabidhi ule dereva wa ile gari ambayo ilikuwa imeingia. Haraka haraka vijana wengine watatu walishuka na kuanza kuifunga minyororo ile gari ndogo, na taratibu ikaanza kunyanyuliwa na wincha ile gari kubwa ambayo walikuwa wamekuja nayo wale jamaa. Na baada ya muda kidogo gari ya Mr. Komba ilikuwa juu ya ile gari kubwa na safari ya kupelekwa gereji ilianza, na huku Mr. Komba akiwa anawasisitiza sana wale vijana kwamba wawe makini. Kwa nini Mr. Komba aliamua gari yake ipelekwe gereji usiku ule ule? Na ni kwa nini alikuwa anawasisitiza wale jamaa wawe makini? Ukitafakari na kuangalia kwa umakini, utagundua kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa huyo mzee na alikuwa hataki kabisa ajulikane. Nyumbani kwa Mr. Chamba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ndio umefanya nini sasa? Mr. Chamba alifoka vile huku akiwa anamwangalia kwa jicho la hasira sana mkewe. Kwani kuna shida gani jamani? Mke wake alijibu vile kwa kuuliza swali. Kila siku nakwambiaga mke wangu, lakini hutaki kabisa kunielewa. Hata sielewi una matatizo gani humo kichwani mwako. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa na mimi na pombe yake kwenye glasi. Ina maana unataka kuniambia kwamba hujapenda kitendo cha mimi kumtimua yule binti katika ile nyumba? Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamsogea mumewe alipokuwa amesimama. Kwa akili yako wewe unaona kwamba ulichokifanya ni sawa, si ndio? Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anaiweka glasi yake mezani na kumwangalia mkewe aliyekuwa bado amesimama mbele yake. Yaani hata sitaki kabisa kuamini kama wewe Mr. Chamba ndo unaizungumza hivyo. Mkewe alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti. Na utoweza kabisa kuamini kwa sababu akili yako haitaki kufanya kazi kama binadamu wengine waliojawa na utu katika mioyo yao. Hivi mke wangu, unaweza ukaniambia Michael utakuwa umemuumiza kiasi gani kwa kitendo chako cha kumtimua yule mpenzi wake, na tena kwenye nyumba ambayo ameinunua yeye mwenyewe na ni kwa ajili ya kuanzisha familia yake? Na yote mimi sihitaji kujua. Mke wake alimjibu vile mumewe huku akiwa anakaa vizuri. Lakini unachojua wewe ni kwamba Michael hakui milele. Utaendelea kumcontrol hivyo hivyo na kukaa hapa nyumbani na afanye unachotaka wewe daima, si ndio? Lakini mbona ile swala umelivalia njuga sana mume wangu? Kuna shughuli inaendelea kati yako wewe, Michael pamoja na yule binti? Mke wake alimuuliza vile kwa akiwa anamwangalia mumewe kwa umakini mkubwa sana usoni. Hilo swali lako utakuja kulijibu mwenyewe pale Michael atakaporudi na kugundua kwamba aliyehusika na kumfukuza yule binti katika ile nyumba ni wewe. Mr. Chamba alizungumza vile na kisha akasimama na kuelekea chumbani kwake kupumzika. Alikuwa amemwacha tu mke wake amejinamia kwa mawazo sana. Na nikwambie tu kwamba kwa hili swala ulilolifanya, mimi sitahusika na chochote kile, utalimaliza mwenyewe. Mr. Chamba alimpatia tena dongo lingine mke wake alipokuwa amemaliza kupanda ngazi na kuelekea gorofani. Katika ikulu takatifu, gari ya kijeshi aina ya jeep ilipaki mbele ya ikulu huku ikiwa na wanajeshi takriban watano walikuwa na silaha zao mikononi. Haraka haraka walifungua mlango wa nyuma ya gari na kuwashusha Nixon sambamba na kijana Patrick, na kisha wakaanza kuwaongoza njia kuelekea ndani, na huku wakiwa wamefungwa macho yao na vitambaa vyeusi ili wasiweze kujua wapi walipokuwa wanapitishwa. Simameni hapo hapo, amri ikasikika kutoka kwa mwanajeshi mmoja aliyekuwa amesimama mbele yake na Nixon na kuwafungua vile vitambaa usoni walipokuwa wameingia ndani. Wow, alisikika Patrick akiwa anashangaa mazingira ya mle ndani, na huku akiwa anawashangaa wale wanajeshi waliokuwa wamewazunguka na silaha zao. Nixon akatulia tu tuli kusikilizia mchezo kamili utaendeleaje, na huku kichwani alikuwa anawaza kuliamsha dude, lakini akili yake ikamwambia tulie, maana hawezi kujua njia ya kutokea. Mlango uliokuwa mbele yao ulisukumwa. Nixon pamoja na Patrick wakatakiwa waingie ndani, huku wale wanajeshi wengine wakibaki pale nje mlangoni. Patrick alitangulia huku akiwa anafuatiwa na Nixon aliyekuwa bado anashangaa tu ule mjengo na kusoma ramani ya ile nyumba bila kujua kama yuko ikulu.
Walipoingia mpaka ndani, walikutana na wanajeshi wawili wa kike waliovalia sare zao zilizokuwa zimewapendeza vizuri, na walikuwa na nyota katika mabega yao wakiashiria kwamba walikuwa wamekula vyeo vya kutosha tu. Mnaweza kukaa pale. Mwanamama mmoja aliwakaribisha huku akiwa anawaonyesha ishara ya kochi gani wakalie. Taratibu wakajikuta wakikaa kwenye ile kochi waliotakiwa wakae, na kisha mwanamama mwingine akapiga hatua kadhaa mpaka katika mlango mmoja uliopatikana upande wa kulia wa kile chumba na kuingia. Kaza kupita dakika nyingi, yule mwanamama akarudi huku nyuma yake akifuatwa na mheshimiwa rais na kuwafanya akina Nixon wasimame huku akiwa anainamisha vichwa vyao kuashiria ishara ya heshima kwake. Kaeni tu vijana, alisikika rais akiwa anawataka wakae, na huku yeye alikuwa anakaa kwenye kiti chake maalum kilichokuwepo mbele ya Nixon pamoja na Patrick. Siku iliyofuata ilikuwa nyumbani kwa Mama Huseni. Kidogo kulionekana kuna huzuni kubwa sana, na huku majirani wakikusanyika kwa ajili ya mazishi ya kijana Paulo. Unaambiwa kwamba walihamishwa na kijana mmoja. Sasa ndipo mama huyo kijana alipogundua ndo akaamua kuwafukuza. Ili kuleta ubishi ndo akaamua kumgonga Paulo, na ndo akaamua kurudi tu uswahilini kwetu. Lakini hadi huruma jamani kwa Tina. Yani ametoka kumzika mama yake juzi tu, leo anamzika tena mdogo wake. Wambea wa mtaa walikuta wakiwa wanapeana ubuyu bila hata kujua kisa cha kifo cha kijana Paulo. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Tina kuweza kukubaliana na ile hali ya kuwapoteza watu wake wa karibu. Ikawa kila muda yeye ni kulia tu na kuzimia, na huku akiwa anasaidiwa kwa karibu na mpenzi wake Michael. Ofisini kwa Mr. Komba simu yake ilikuwa inaita, na alipoipokea tu kupewa hata nafasi ya kuzungumza chochote zaidi, alipewa tu habari ambayo alikuwa anatakiwa kupewa, na kisha simu ikakatwa na akabaki ameshikwa tu na butwa. Siwezi kuamini kabisa, alizungumza vile huku akiwa anaiweka simu yake mezani na macho akiwa akayatoa kama mjusi aliyebanwa na mlango. Habari aliyokuwa amepewa Mr. Komba ni kwamba mheshimiwa waziri mkuu alikuwa ameuawa usiku wa kuamkia asubuhi ya siku hiyo, na ndio habari iliyokuwa imemchanganya sana Mr. Komba kichwani mwake, kwa sababu aliyekuwa ameuawa alikuwa ni mtu muhimu sana katika biashara zake. Sasa mwisho wangu naona unakaribia, alizungumza vile huku akiwa amejishika kichwa, siamini kabisa kile ambacho alikuwa amesikia. Akajinamia tu kwa mawazo. Habari zilitapakaa nchi nzima ya kwamba waziri mkuu alikuwa ameuawa na watu wasiojulikana. Walikuwa wamevamia nyumbani kwake na kumuua kwa kumpiga risasi yeye pamoja na walinzi wake. Ilikuwa ni habari ya kustaajabisha sana na kushtukiza kwa kiongozi kama waziri mkuu, eti amevamiwa na kuuawa kirahisi rahisi kiasi kile, na tena iliwachanganya watu wengi sana, haswa haswa wanasiasa wa vyama pinzani. Walianza kuijia juu serikali kwa kutaka iundwe tume maalum ya kuchunguza kifo cha waziri mkuu huyo, na tena ukizingatia kwamba alikuwa na waziri mkuu aliyetokea katika chama cha upinzani mara baada ya kuundwa serikali ya mseto. Mbona kama mambo yanaanza kujisetia yenyewe kabla hata sisi hatujaamua kufanya chochote? Mr. Chamba alikuwa anazungumza huku akiwa na Dickson ndani ya gari yake mara baada ya kusikia kifo cha adui yao mkubwa mheshimiwa waziri mkuu. Kifo chake pia kinatufanya sisi tujiulize mara mbili mbili, la sivyo kinaweza kutuweka matatani. Dickson alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mjomba wake Mr. Chamba huku akiwa amebaki akimwangalia tu bila kutia neno lolote. Gerezani, Nixon akiwa amejilaza kitandani kwake huku kukiwa kumeshakucha, ndipo alikuja askari magereza mmoja na kisha kumuita Nixon Jackson Chamba. Askari aliita kwa sauti kali na ya kibabe iliyomfanya Nixon akurupuke kitandani na kumfuata yule askari aliyesimama mlangoni kwao. Kuna ndugu zako wanahitaji kukuona, askari alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango, na Nixon akatoka huku akiwa anaonekana bado ana usingizi machoni mwake kana kwamba hakulala kabisa usiku kucha. Baada ya dakika kama 5, Nixon akajikuta yuko mbele ya baba yake mzazi Mr. Chamba pamoja na Dickson. Vipi mwanajeshi wangu, unaendeleaje? Mr. Chamba alimjulia hali mwanaye ambaye bado alikuwa na usingizi wa hatari sana. Mzee, yani huko ni moto kweli kweli kama tuko Sudani vile. Nixon alizungumza vile huku akiwa anaegamia meza na kumwangalia baba yake. Ndio wanaume huo mwanangu, lakini sio muda mrefu mambo yote yatakuwa sawa na utarudi uraiani.
Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono wake wa kulia. Najua mzee, lakini sio rahisi kabisa kama ulivyoniambia mwanzo wakati ulipotaka nije huku. Najua. Ndio maana nilikuandalia mazingira mazuri kwa muda wote ambao utakuwa huku mwanangu. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anajinasibu kwa kujiamini kweli kweli mbele ya mwanae. Bina vipi? Nixon akaamua kumsalimia binamu yake Dickson ambaye alikuwa kimya tangu alipofika mahali pale. Mambo fresh tu bina, lakini mitaa imemisi sana ikaika zako. Dickson alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumpatana ndugu yake Nixon. So muda mrefu tu nitakuwa kitaa, maana kazi yangu karibia inamalizika. Nixon alizungumza vile kwa akiwa anatabasamu kuashiria maisha ya mle hayampi shida sana, kwa sababu kila ambacho alikuwa anakihitaji basi alikuwa anakipata kwa wakati aliyokuwa anahitaji. Lakini leo tumekuja kwa habari kubwa sana ambayo imetikisa sana nchi. Mr. Chamba alizungumzia vile huku akiwa anamsogelea mwanae Nixon. Ni habari gani hiyo mzee? Nixon aliuliza vile kwa mshangao sana. Waziri mkuu ameuawa usiku wa kuamkia leo. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anayetoa macho yake. Nixon alipokea ile habari kwa kicheko kikubwa sana kilichofanya baba yake pamoja na Dickson wabaki wakiwa wanamshangaa Nixon sambamba na watu wengine waliokuwepo katika kile chumba. Kwa hivyo unataka kusema kwamba hii habari imekufurahisha sana au na masuala yako mengine yaliyokufurahisha? Mr. Chamba aliamua kumuuliza mwanaye aliyekuwa akiegamia meza huku akiwa anaendelea kucheka tu. Bina, una matatizo gani? Dickson naye akaamua kumuuliza binamu yake Nixon. No, hapana, sina matatizo, lakini nadhani mnajaribu kuniambia kitu ambacho tayari nakijua. Unakijua tayari? Mr. Chamba aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamtolea macho mwanaye. Ndiyo mzee, nazijua hizo taarifa. Kwani mnadhani kwamba humo ndani hatuna vyombo vya habari? Au nyie mnaona kama mmetutupa kisiwani? Nixon alikuwa anazungumza vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Basi ni vyema sana kama hii habari imeshakufikia, na inatupa wakati mzuri sana sisi pindi utakaporudi uraiani. Mr. Chamba aliendelea kuchonga na mwanaye, lakini ghafla Nixon alibadilika na kukunja uso wake. Hata wewe mzee inakubidi uwe makini sana, la sivyo baada ya waziri mkuu basi unaweza ukafuata wewe. Nixon alizungumza vile na kisha akasimama na kurudi zake gerezani akiwaacha ndugu zake na baba yake wakishangana tu. Mbona simuelewi kabisa? Mr. Chamba akajikuta akiwa anajiuliza maswali mwenyewe. Ila hata mimi nilikwambia mzee, kifo cha waziri mkuu kinaweza kikawa na faida kwetu, lakini pia kinaweza kutoweka kwenye matatizo. Nadhani hata yeye pia ameliona hilo. Dickson aliamua kumaliza mjadala ule na kisha kuondoka zao. Nixon alikuwa amejuaje kuhusu kifo cha waziri mkuu na wakati ndio kwanza alikuwa anatoka kuamka? Na taarifa ile ya habari alikuwa ameangalia saa ngapi? Baada ya masaa 5 kupita, gari ya Michael ilipaki mbele ya nyumba yao huku akishuka kwa hasira sana na kuelekea ndani kwao. Alisukuma mlango kwa hasira na kisha kaingia ndani huku akiwa ameukunja uso wake kweli kweli. Vipi tena jamani? Paulina kauliza vile, lakini hakujibiwa zaidi ya kusukuma tu na kuanguka kwenye meza ya chakula. Naona sasa ulichokuwa unakihitaji umekipata, si ndio? Michael alimjia juu mama yake mzazi bila hata kuwa ya salamu. Ndo adabu za wapi hizo Michael? Mama yake akajikuta na yeye pia akiwa anapanda huku akiwa anasimama mbele ya mtoto wake. Mama, kama ungekuwa unahitaji kujua masuala ya adabu, sidhani kabisa kama ungefanya kile ambacho umeenda kufanya kwa Tina. Hivyo najua umesababisha madhara kiasi gani katika moyo wa Tina. Michael hakutaka kabisa kupoa. Ndio kwanza alikuwa anazidi kupandisha sauti huku mishipa ya shingo ikiwa imesimama na macho yakiwa mekundu, utadhani ametoka kuvuta bangi. Ina maana unazungumza tu ujue aliyoko mbele yako ni nani yako, si ndio? Sitaki hata kujua. Sitaki hata kujua aliyoko mbele yangu ni nani kama yeye mwenyewe hajui aliyoko mbele yake ni nani kwake. Hivi mama, kama ungekuwa unajua ni nani kwako na ninahitaji nini kutoka kwako, ungefanya ulichokifanya kwa mpenzi wangu Tina? Michael anaambiwa alibadilika sana na kumfanya kila mmoja aliyekuwemo mle ndani asiamini kabisa kama ni yeye, maana hajawahi kabisa kuwa katika mudi kama ile, na tena kwa mama yake mzazi ambaye ndiye mtu aliyekuwa anampenda kuliko wote. Siwezi kumwacha mwanangu akipotea njia ili hali ya kuwa mimi mama yake niko hai. Mama, huna sababu ya kunitoa kwenye njia mbaya wakati hata hiyo njia unayotaka kunipitisha ni mbaya pia. Kama mimi kumpenda msichana wa kimaskini na kupotea njia, mbona hata wewe ulipotea njia kupendwa na baba? Michael alijikuta akiwa anapokea kibao kilichompata vilivyo usoni mpaka kainama.
Akashika ukuta huku akiwa anamwangalia mama yake kwa jicho kali lililojaa hasira kweli kweli. Hata ukinipiga mara ngapi sitoacha kabisa kukulaumu kwa kile ambacho umenifanyia. Yaani ni mara 10 ungekuwa unashika bunduki na kuwafyatulia risasi watu tukajua moja kuliko mauaji unaosababisha we mama wewe. Hauna hata huruma kabisa mama. Michael alikuwa anazidi kuzungumza vile na akapokea kibao kingine kutoka kwa mama yake, lakini hiyo haikumzuia kabisa Michael kuacha kuongea. Bali zidi kuzungumza tu Michael. Ukitaka wewe nipige tu mpaka utakapochoka, na hata ukipenda unaweza kuniua kabisa. Lakini mama, nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu, katika watu nawachukia sana katika hii dunia, basi mtu wa kwanza ni wewe, na kuanzia leo sitaki tena ukaribu na wewe, na sihitaji kabisa huduma zozote kutoka kwako wala hisa za familia, maana naona hizo hisa ndo zinazoniponza mimi na kunifanya nishindwe kufanya maamuzi juu ya maisha yangu mwenyewe. Michael alikuwa anazungumza kwa uchungu huku machozi yakimtoka na kumfanya baba yake akanyanyuka na kuelekea gorofani huku akimwachia msala mkewe, maana alikuwa amemtahadharisha mapema kwamba yeye atahusika kabisa pindi Michael atakaporudi, na akajua kwamba mama yake ndiye aliyemfukuza mpenzi wake Tina. Hauna huruma kabisa mama, na bora basi usingekuwa na huruma na mimi wala huyo Tina, lakini umekuwa ni mkatili mpaka kwa mtoto wangu aliyoko tumboni mwa Tina. Una nini lakini mama? Ile kauli ya Michael ilimshtua sana mama yake, na mpaka baba yake Mr. Chamba aliyekuwa anapanga ngazi, na mpaka baba yake Mr. Chamba aliyekuwa anapanda ngazi kuelekea gorofani, ikabidi asimame kidogo na kisha akatikisa kichwa na kuendelea na safari yake. Please. Please. Nawaomba sana mkae mbali na mimi, na mchukue kila kitu kinachohusiana na pesa zenu na kisha mkae mbali na mimi. Michael alizungumza vile na kisha akaondoka huku akiwa anatupia funguo ya gari ambayo alikuwa amenunuliwa na baba yake. Kitendo kile kilimshtua sana mama yake pamoja na Paulina, na wakajikuta wakiwa wanaangalia na huku mama yake akiwa anadondosha chozi, na ikambidi Paulina amkumbatia na kisha kumbembeleza. Michael alitoka nje ya nyumba yao na kisha kuita bajaji iliyomchukua na kumpeleka kule ambapo alikuwa anataka kwenda, na huku alikuwa anaonekana bado ana hasira sana, huku machozi yakimdondoka katika macho yake. Usiku wa siku ile ilitimu saa 3 za usiku ndani ya gereza, na huku kijana Nixon alikuwa anaingia katika ofisi ya mkuu wa gereza huku akiwa anaonekana akiwa makini sana. Safi sana. Naona umefika muda mwafaka kabisa kijana, alisikika mkuu wa gereza akiwa anazungumza huku akiwa na glasi ya wine katika mkono wake. Hakuna muda wa kupoteza. Naomba mashine. Nixon alizungumza vile huku akiwa ameweka uso wa mbuzi mbele ya mkuu wa gereza. Usijali, kila kitu kiko tayari. Mkuu wa gereza alizungumza vile huku akiwa anamkabidhi ile bastola aliyokuwa anatumia kuua wafungwa wenzake. Tayari tumeshamweka kwenye target katika kile chumba tulichompatia adhabu ya kukaa wiki moja. Mkuu wa gereza alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Nixon usoni. Ila naomba uwapoteze wote utakaowakuta katika kile chumba bila kujali ni nani uliyemkuta mle. Na hata kama utanikuta mimi basi nipoteze vile vile. Mkuu wa gereza alizungumza vile huku akiwa anapiga waini yake iliyokuwa imebakia kwenye glasi yake. Nixon hakutaka maelezo mengi, aligeuka na kisha kuificha bastola yake na kutoka nje ya ofisi, na huku alikuwa anaelekea kwenye chumba alichokuwa ameelekezwa na mkuu wa gereza. Nyumbani kwa Tina alionekana Michael akiwa analia sana, na huku sakafuni kukiwa kumetapakaa chupa za pombe kali ambazo alikuwa anakunywa Michael. Why? Kwa nini kila siku mama ananifanyia haya yote? Michael alikuwa anajiuliza maswali bila kupata majibu yoyote, huku akiwa anaendelea kukandamiza pombe kwa kigezo cha kutaka kupoteza mawazo. Lakini ghafla Tina aliingia chumbani na kisha kumwahi mpenzi wake. Michael, please, naomba unielewe basi baby. Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa anamkumbatia na kumlaza kifuani kwake mpenzi wake Michael. Kwa nini mama ananifanyia hivi mimi Tina? Na mimi sio mtoto wake. Michael alikuwa anazungumza kwa hisia kali huku akiwa bado yuko mkononi mwa mpenzi wake Tina. Usiseme hivyo mpenzi wangu Michael, na hutakiwi kabisa kulia. Wewe ni mwanaume na mwanao hivi anakusikia unavolia, unadhani anakufikiriaje sasa? Tina alikuwa anajaribu kumbembeleza Michael ili mradi anyamaze, lakini haikuweza kusaidia hata kidogo. Acha tu asikie ile kusudi aelewe anachonifanyia bibi yake sio sahihi kabisa. Michael alizungumza vile huku akiwa anaendelea tu kulia. Tina ikabidi akate tamaa kabisa na kubaki akimkumbatia tu Michael na kuanza kujisemea katika moyo wake. Naomba unisamehe sana Michael.
Najua unanipenda sana mimi. Najua kwamba unanijali na unahitaji kunisaidia ili kusudi muda wote niwe karibu, na unahitaji kunisaidia ili kusudi muda wote niwe na furaha. Lakini mama yako hahitaji kabisa. Nahisi wewe kukutana na mimi ndicho kitu ambacho kinakutesa sana. Samahani Michael kwa kile ambacho nahitaji kukifanya. Naomba nisamehe sana Michael. Tina alikuwa anajizungumzisha tu katika moyo wake yeye mwenyewe. Gerezani, Nixon alionekana akiwa amebeba baadhi ya vyuma usiku ule akiwa anasogelea mlango wa store huku akiwa makini sana kupita kiasi. Leo mbona mtaifurahia tu show yangu hapa? Nixon alikuwa anajisemea vile huku akiwa anauangalia ule mlango wa store. Taratibu alipofikia alinyanyua mkono wake wa kulia na kuanza kugonga huku mkono wake wa kushoto ukiwa umeshikilia zile chuma zilizopo begani. Na haikuchukua muda mrefu mlango ulifunguliwa na Nixon akaingia huku akiwa anaendelea kusoma mchezo na kuhesabu watu waliokuta mle ndani. Wewe unaenda kuweka wapi hivyo vyuma? Mbona hata uulizi? Ilisikika sauti ya askari magereza moja aliyekuwa amekaa karibu na mlango mdogo uliofungwa kwa kufuli kubwa. Nixon hakujibu chochote zaidi ya kugeuka na kumwangalia yule askari, na kisha akageuka upande wa pili na kumwaga ule mzigo wake. Sasa mbona kuna askari tena? Kazi yangu nitaifanya vipi sasa? Nixon alikuwa anajiuliza maswali mengi kichwani mara baada ya kumkuta yule askari magereza katika kile chumba. Alipoweka chini ule mzigo, taratibu aligeuka huku akiwa makini sana. Unaitwa nani? Yule askari akamuuliza swali Nixon kwa sauti ya ukali huku akiwa anamkazia macho, lakini Nixon hakumjibu, na tena alikuwa anaonekana akiwa anawaza kwa kina sana. Taratibu Nixon aliingiza mkono wake kwenye suruali yake na kisha kuanza kutafuta silaha yake, na huku kichwani alikuwa anaikumbuka kauli ya mkuu wa magereza ya kwamba asiache mtu yoyote atakayekutana naye ndani ya kile chumba, na hata kama atakuwa ni yeye basi auawe tu. Pale pale Nixon alianza kuielewa ile kauli ya mkuu wa magereza kwamba hata kama akimkuta yeye asimwache. Kumbe ndivyo alivyomaanisha. Alizungumza vile huku akiwa anachomwa bastola yake na kisha kumgeuzia yule askari magereza. Sogea ukutani unipatie funguo ya hiki chumba. Nixon alibadilika ghafla huku akiwa anamkazia macho yule askari. Na wewe simama huku kwa mwenzako. Nixon pia alikuwa amemtahadharisha yule mfungwa aliyekuwa amemfungulia mlango wakati akiwa anagonga. Na haraka haraka yule mfungwa alienda kusimama sambamba na yule askari magereza. Naomba funguo ya huo mlango haraka. Nixon alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake wa kushoto huku wa kulia ukiendelea kushikilia silaha yake. Alipofanikiwa kupewa ule ufunguo, hakutaka kuwapa nafasi, ikambidi awafyatulie risasi na kuanza kuufungua ule mlango haraka haraka. Na alipofungua tu alijikuta anapokea kichwa kitakatifu kilichompelekea chini, na huku silaha yake ilikuwa imeanguka kwenye vyuma vilivyokuwa vimepangwa mbele yake. Nixon alipomwangalia vizuri yule jamaa, alikumbuka kwamba ndio yule aliyekuwa amempiga kipindi kile mpaka alipopelekwa hospitali kutibiwa. Yo, tumekutana tena my friend. Jamaa alizungumza vile huku akiwa anaokota chuma kilichokuwepo miguuni mwake na kuanza kukirusha rusha mikononi mwake. Na ikumbuke kwamba jamaa yule huwaga kopesh kabisa anaposhika silaha, maana hata mwanzo aliposhika silaha akamfumua kweli kweli Nixon kichwani. Jamaa akiwa anamsogelea Nixon na kile chuma alichokuwa ameshika, huku Nixon akihangaika kuichomoa bastola yake iliyokuwa imenasa kwenye vyuma. Jamaa alikuwa anamsogelea tu Nixon na kile chuma alichokuwa amekishika, huku Nixon yeye alikuwa anahangaika tu kuchomoa bastola iliyokuwa imenasa kwenye vile vyuma. Ulipona mara ya kwanza, lakini sidhani kabisa kama leo utapona tena. Jamaa alikuwa anazungumza vile huku akiwa anazidi kumsogelea tu Nixon. Kumbuka nilikwambia kwamba ukishindwa kuniua pindi utakapopata nafasi, basi hautofanikiwa tena kuniua. Nixon naye alizungumza vile huku tayari alikuwa ameshika silaha yake vizuri. Tayari alikuwa ameshamiminiwa risasi za kutosha tumboni mwake na kuanguka chini kama mzigo, na kile chuma alichokuwa amekishika kama silaha kilikuwa kinaanguka tu chini. Huwaga siachi kabisa kuikamilisha ahadi yangu pindi nitakapokuahidi. Wanajiita money in action eti. Nixon alizungumza vile huku akiwa anamtemea mate na kuamua kutoka ndani ya kile chumba na kutokomea viwanjani. Siku iliyofuata huko mtaani kulikuwa hakukaliki kabisa kwa maandamano yaliyokuwa yakiendelea na kushinikiza Mheshimiwa Rais aunde tume ili ichunguze kifo cha waziri mkuu aliyekuwa ameuawa. Unaambiwa kwamba chama kikuu cha upinzani sambamba na wafuasi wao Walikuwa wamecharuka sana mitaani na tena walitishia kwamba wataandamana nchi nzima kama rais hatokubali kufanya kile ambacho anataka. Nchi sijui hata inaelekea wapi jamani. Mke wa Mr. Chamba akajisemea vile huku akiwa anajaribu kukwepa raia waliokuwepo kwenye maandamano huku akiwa analipiga piga gari lake. Taratibu alifanikiwa kuvuka kwenye ile kundi kubwa la wale waandamanaji na kuanza kuitafuta njia ya kuelekea nyumbani kwa mtoto wake Michael. Tina yeye alikuwa anatoka chooni akirejea chumbani akimwangalia mpenzi wake aliyekuwa bado amelala kwa uchovu wa pombe alizokuwa amekunywa usiku uliopita. Maskini Michael, mpaka na kuonea huruma jamani. Tina alizungumza vile huku akiwa anatoka na kuelekea varandani. Huko nje ya nyumba ilionekana gari ya mke wa Mr. Chamba ikipaki mbele ya nyumba. Tina akiwa dirishani aliweza kumuona mama mkwe wake akiwa anakuja na haraka haraka akaelekea mlango ulipo. Leo varangati asubuhi asubuhi kabisa. Tina alijisemea vile huku akiwa anarudisha pazia na kwenda kufungua mlango. Karibu mama. Tina alimkaribisha mke wa Mr. Chamba huku akiwa anaonekana na wasiwasi mkubwa sana machoni. Asante. Kidogo kwa mara yake ya kwanza mke wa Mr. Chamba alimuitikia kwa sauti ya chini Tina huku akiwa anaonekana amepoa sana. Michael yuko wapi? Alimuuliza vile Tina huku akiwa anavua miwani yake na kuiweka mezani sambamba na mkoba wake. Yuko chumbani. Amelala. Tina alizungumza vile huku akiwa anaanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani akamwamsha Michael aje aongee na mama yake. Yaani kweli huyo mtoto anampenda sana huyo binti. Yaani hadi akaenda kumchukua kwao na kumrejesha tena hapa. Mama yake alikuwa anajiongelesha tu katika moyo wake huku akiwa anasimama na kujishika kiuno. Baada ya dakika kama 5 kupita, Tina akarejea varandani akiwa ameambatana na Michael ambaye alikuwa hajitambui kabisa kwa pombe alizokuwa amekunywa usiku. Jikaze basi na wewe, ilisikika sauti ya Tina ikimsisitiza Michael huku akiwa anamsaidia kutembea hadi walipofika varandani. Kapatwa na kitu gani tena? Mama kauliza vile huku akiwa anataka kumshika Michael, lakini Michael aligoma kushikwa na mama yake. Naweza kutembea mwenyewe, Michael alizungumza vile huku akiwa anataka aachiwe atembee mwenyewe. Naomba nitengenezee supu kidogo, Michael alimuomba Tina huku akiwa anakaa kwenye sofa akiwa anamkata jicho baya sana mama yake. Najua kwamba nimekukosea sana mwanangu, mama alianza kuzungumza vile huku akiwa amekaa pembeni ya mwanaye Michael. Kwa hivyo umekuja kutufukuza tena na leo, si ndio? Hapana, sijaja kwa hilo mwanangu, mama alijibu vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye sofa, na muda ule ule Tina alikuwa anaendelea kumwandalia Michael supu. Naomba nisikilize vizuri sana nikwambie mama. Kwa sasa hivi mimi sihitaji tena kuzungumzia ile swala, kwa sababu hata nikikwambia urudishe uhai wa mdogo wake Tina hutoweza. Michael alizungumza vile huku akiwa anashika kichwa chake akiashiria kwamba kilikuwa kinamuuma kweli kweli. Uko sawa mwanangu? Mama yake alimuuliza vile Michael huku akiwa anamshika kichwani, lakini Michael aliutoa mkono wa mama yake akiashiria kwamba hataki kushikwa. Niko poa, Michael alijibu tu vile kwa akiwa anataka kusimama, lakini alishindwa na kuanguka chini, kitendo kilichomfanya mama yake asimame na kumwahi mwanae. Na wakati ule Tina alikuja mbio mbio mpaka pale ambapo alikuwa ameanguka Michael. Michael, Michael mwanangu, Michael. Mama yake alikuwa anamuita tu Michael huku akiwa anamwangalia Tina usoni. Alikunywa pombe nyingi sana jana, mama akamuuliza Tina huku akiwa anajaribu kumtikisa mwanaye aliyekuwa amepoteza kabisa fahamu. Haraka haraka walisaidia na kumbeba Michael na kumpeleka chumbani, na huku Tina alikuwa amejawa na wasiwasi moyoni huku akiwa anamwangalia mke wa Mr. Chamba kwa jicho la wiziwizi. Walifanikiwa kumfikisha chumbani na kumlaza kitandani huku mama akipigwa na butwaa mara baada ya kukuta chupa za pombe zilizotapakaa chini ya sakafu. Hebu kwanza fungua hilo dirisha na uliache wazi, maana chumba kizima kinanuka pombe tu, mama alizungumza vile huku akiwa anamwamuru Tina na kumtekeleza mwanaye pale kitandani. Baada ya kufungua dirisha, Tina alitoka mle chumbani na kurudi jikoni kwenda kuendelea kuandaa supu ya mpenzi wake Michael. Hivyo huyo ndo yule mama aliyekuja kutufukuza juzi kati hapa kweli? Tina alikuwa anajiuliza maswali tu huku akiwa amejinamia. Ghafla akasikia sauti inamsemesha. Vipi, hiyo supu bado sana? Tina alishtuliwa na sauti ya mama mkwe wake iliyokuwa inamuuliza. Bado mama, Tina alijibu vile huku akiwa anaonekana kupoteza kabisa hali ya kujiamini. Usijali mwanangu, We kuwa huru tu. Sawa. Mke wa Mr. Chamba alizungumza kauli ile iliyomfanya Tina asielewe kabisa kama kile ambacho kilikuwa kinasemwa ni kweli kilikuwa kinatoka kinywani mwa yule mama au la. Sawa mama, Tina alijibu vile huku akiwa anafunua sufuria kuangalia supu iliyokuwa inachemka juu ya jiko la gesi. Nchini Marekani kuna maongezi yalikuwa yanaendelea. Hey gari, ilikuwa ni sauti ya kijana aliyekuwa anajulikana kwa jina la Harfani aliyekuwa na asili ya Kiarabu. Alikuwa anasoma darasa moja na Jacqueline. Jacqueline aligeuka na kisha kukutana na tabasamu la kijana Harfani. What? Jacqueline alizungumza vile huku akiwa amekunja sura yake. Oh, Tanzanian girl. Why are you so? Kabla hatajamaliza kauli yake, Jacqueline akadakia na kisha kumwahi. So what? Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anaongeza kukunja uso wake. Okay. Hata mimi ni Mtanzania mwenzako bwana. Usibabaike na hii rangi. Harufani aliamua kujiweka wazi na kidogo ikampa faraja sana Jacqueline, maana darasa zima alikuwa anajikuta Mtanzania peke yake tu, kwa sababu hakuweza kabisa kujua kama Harufani na yeye pia alikuwa ni Mtanzania mwenye asili ya Kiarabu. Wewe? Jacqueline akajikuta akiwa anauliza huku akiwa anacheka na kujishika mdomo wake. Ya, mimi, Harufani alijibu vile huku akiwa anacheka pia. Lakini baba yangu mimi anaishi Oman. Mama yangu ndo Mtanzania. Nilizaliwa kule na nikaishi kule kwa takriban miaka kama 15 hivi. Na baada ya hapo baba aliamua kurudi kwa Omani, na ndipo nilipoamua na mimi kuondoka naye. Harufani alizungumza vile kwa akiwa na tabasamu, maana siku nyingi sana alikuwa anamfuatilia Jacqueline bila mafanikio. Alipokuja kugundua ni Mtanzania, ndipo alipoona kwamba ndio nafasi ya kumnasa binti ule mrembo. Ofisini kwa Mr. Chamba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hatuna cha kufanya kwa sasa zaidi ya kujipanga na kujiweka katika nafasi iliyo salama. Mr. Chamba alikuwa na shemeji yake wakijadiliana hali ilivyokuwa imebadilika. Naona haja ya kuhofia shemeji. Hapa ni kucheza game inayotumia akili tu. Nadhani huo ndio muda wetu wa kuwateketeza maadui zetu wote. So kirahisi kama unavyofikiria shemeji. Maana hakuna wakati wenye hatari katika maisha yetu kama wakati huu wa sasa hivi. Mr. Chamba alikuwa anaendelea tu kumtahadharisha Mr. Beno. Kwa nini unasema hivyo? Beno akauliza vile kwa akiwa anaonekana kushangaa kidogo. Mwanangu Nixon amenitahadharisha kwamba niwe makini sana, la sivyo maisha yangu yatakuwa matatani. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anasimama. Basi itakuwa kuna operation inaendelea chini chini ambayo sisi hatuijui. Mr. Beno aliuliza vile huku na yeye pia akiwa anasimama pembeni ya shemeji yake. Na inawezekana fika kabisa katika hizo operation Nixon naye anahusika. Kwa nini unasema hivyo? Beno akamuuliza Mr. Chamba kwa mshangao mkubwa sana. Nixon ameanza kubadilika sana, na anajiuliza ni kwa nini aliweza kujua kifo cha waziri mkuu mapema tu na wakati yeye yuko gerezani na ndio kwanza alikuwa anatoka kuamka. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anatupa macho yake dirishani akiendelea kupata upepo mwanana. Sasa nimeanza kupata majibu ya maswali yangu. Mr. Beno alianza kugundua kitu kwa akiwa anamwangalia shemeji yake Mr. Chamba. Ni kitu gani ambacho umegundua? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda.